Fahamu kuhusu ugonjwa wa Ebola. Kutokana na kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwa nchi jirani ya Uganda, serikali kupitia Wizara ya Afya Zanzibar inawataka wananchi wote kuchukua tahadhari dhidi ya tishio la ugonjwa huo. Ebola ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Ebola. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa hatari sana ya mlipuko yajulikanayo kama homa ya virusi vinayosababisha kutoka damu mwilini. Ugonjwa wa Ebola huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kwa kugusa viungo na majimaji ya wanyamapori wenye maambukizi ya ugonjwa huo. Virusi vya Ebola huenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia zifuatazo: kugusa majimaji ya mwili kama vile damu, matapishi, jasho, mate na haja ndogo au kinyesi kutoka kwa mtu aliyeambukizwa ugonjwa huu; kugusa au kuosha maiti ya mtu aliyefariki kwa ugonjwa wa Ebola; kugusa au kuvaa nguo zilizotumiwa na mtu mwenye maambukizo ya Ebola; kuchangia vitu na mtu mwenye maambukizo ya Ebola, pamoja na kujamiiana na mtu mwenye maambukizo ya virusi vya Ebola. Dalili za ugonjwa wa Ebola huanza kujitokeza kwa mtu aliyeambukizwa na virusi hivi kuanzia siku 2 hadi 21 tangu kupata maambukizo. Dalili hizo ni pamoja na homa kali za ghafla, kulegea kwa mwili, maumivu kwenye misuli, kuumwa na kichwa, vidonda vya koo ambazo mara nyingi hufuatiwa na kutapika, kuharisha na vipele vya ngozi. Wengine hutokwa na damu machoni, puani, masikioni, mdomoni na njia ya haja kubwa na ndogo. Tunaweza kujikinga na ugonjwa wa Ebola kwa kuepuka kugusa majimaji kama vile damu, matapishi, mate, haja kubwa na ndogo yanayotoka kwenye mwili wa mtu mwenye dalili za Ebola. Epuka tabia ya kukumbatiana na kubusu mikono wakati wa kuamkiana, kwani hujui hali halisi ya afya ya mtu husika. Epuka kugusa wanyama au mizoga ya wanyama walioambukizwa kama vile sokwe, popo au swala wa msituni. Kuweka miundombinu ya maji tiririka na sabuni, hasa kwenye sehemu za ofisi, ili kuwezesha watu kusafisha mikono yao kwa kila wanaposhika vitasa vya milango kwa kuingia na kutoka. Ukihisi mojawapo ya dalili za Ebola, nenda haraka kituo cha afya kilicho karibu nawe au piga simu namba 190 bure. Kinga ni bora kuliko tiba. Kumbuka kuwa ugonjwa wa Ebola haupo nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano mkubwa wa kiuchumi na kijamii baina yetu na nchi jirani yenye mlipuko wa ugonjwa huu, ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia Ebola isiingie nchini kwetu. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya Zanzibar.